Wananchi wa mtaa wa Muriet, kata ya Sokoni jijini Arusha, wameitisha kikao cha dharura kikiongozwa na mabalozi wa mtaa huo, na moja ya ajenda ambayo imezungumzwa katika mkutano huo ni kuhusiana na changamoto ya miundombinu ya barabara ambayo imekuwa ni kero kwa muda mrefu kipindi mvua zinaponyesha. Na moja ya ajenda nyingine ambayo wameizungumza katika mkutano huo ni kuhusiana na zahanati ambayo inajengwa katika mtaa huo, wakisema kwamba hawajapata taarifa, wakiwaomba viongozi wa mtaa huo kulitolea ufafanuzi swala hilo. Akizungumza katika mkutano huo, mwenyekiti wa mtaa huo Joseph Emmanuel amesema kwamba swala la miundombinu ya barabara wanalifanyia kazi, lakini pia akatolea ufafanuzi kuhusiana na zahanati ambayo inajengwa katika mtaa huo, huku akifungia kituo cha bodaboda ambacho kipo katika mtaa huo kutokana na changamoto ya matusi pamoja na lugha zisizofaa kwa wananchi wa mtaa huo. Naye diwani wa kata ya Sokoni jijini Arusha Saluni Olodi amezungumzia ajenda ambazo zimezungumzwa katika mkutano huo, akisema kwamba wao kama baraza la madiwani wataenda kulifanyia kazi swala la miundombinu ya barabara na changamoto nyingine ambazo zimezungumzwa katika mkutano huo. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Godson Jackson.
Diwani alikuwa na shughuli zake mbalimbali ambazo aliacha ule mkutano, tukabaki na mwenyekiti, tukawa tunaendelea na mkutano wetu. Mwenyekiti alizidi kutusaidia na kutuondolea kero zetu nyingine mbalimbali, kama mfano sehemu ya kijiwe cha bodaboda, alifika mwenyekiti na alifunja ile bodaboda, akasema sitaki tena bodaboda kulingana na kero zile za wananchi. Kero ya barabara kwa kweli imeleta changamoto sana. Changamoto, kero ya barabara ni changamoto kwetu sisi. Sehemu hii imejitenga kama kiziwa ambayo inayotuletea kero kweli. Yaani mfano kama mtu ameugua sasa hivi hatuna namna hata ya kutoka. Na jambo la kusikitisha sana, kuna hospitali unayojengwa maeneo, lakini hatuna hata barabara hata ya kwenda kuangalia hiyo hospitali unajengwaje. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana ya wananchi ambao tunayo maeneo haya. Eneo la barabara kweli hatuna barabara. Mimi kwa wito wangu ambao nayotoa kwa serikali, serikali tuangalie sana maeneo haya, watusaidie kulingana na ile eneo la barabara, kulingana na magonjwa au moto ukitokea tuweze kupata msaada. Ili swala la wamama kulewa, wanalewa kweli, lakini mama anakula chake, analamba chake, akilewa anaenda kwake, anaenda kulala. Mimi sijaona ni tatizo kubwa ili la mama kulewa. Na haya matusi yapo, na haya matusi ni wakati amelewa, na hamna mtu ambaye anaelewa anaweza endesha mambo yake, lazima akosee. Walambe kinywaji chao kwa kujiangalia na kujitunzia heshima.
Jina langu naitwa Grace Jeremia, naishi mtaa wa Murieti. Leo ni kero za kuongea na mwenyekiti pamoja na balozi wa mitaa na pamoja pia na diwani wa mtaa huu. Tulimuita tukazungumza kuhusu habari ya barabara zetu zilizokuwa mbovu, na tukazungumza naye, amekubali na kwa maandishi kuwa atatekeleza kazi hii. Ugumu ulikuwepo kwa sababu ulikuwa tukiongea utendaji huwa haupo, lakini kwa sasa tumeamini kwamba mwenyekiti na diwani kazi hizi wamesema watazifanya kwa wajibu wa sheria.
Nimehudhuria kwenye mkutano wa wananchi mtaa wa Muriet, eneo la pembeni ya dampo upande wa Komelita, na hapa pia niko njiani naelekea kwenye mkutano mwingine mtaa wa Longdong, kwa maana ya tawi la Sokoni lenye mitaa mitano. Hapa mtaa wa Muriet wamezungumzia masuala ya barabara, hospitali ya kata inayojengwa kwa maana ya kituo cha afya, lakini pia mfumo wa maji taka na sana sana changamoto za barabara. Barabara ndio kero kubwa sana. Nimelipeleka na tumefanya jitihada kubwa sana kama baraza la madiwani la jiji la Arusha, tumetenga shilingi bilioni 2 Tukanunua mitambo ya kutengeneza barabara kwa ajili ya kutengeneza nafuu kwa wananchi, kwamba zile barabara ambazo hazina viwango vya TARURA basi ziweze kutengenezwa na ofisi ya mkurugenzi kwa maana ya halmashauri. Na tuna mitambo tumenunua katapila na magari mawili makubwa, tipa zile za kubebea kwaru au mwaram. Kwa hiyo sasa baada ya kuyapokea, tulipokea mwezi wa kwanza na tutaanza utekelezaji wa kutengeneza barabara kwa kushirikiana na wananchi. Mimi ni waahidi tu kwamba serikali iko kazini na changamoto zilizopo haimaanishi kwamba serikali haijui. Serikali inajua kwa sababu hata wao ni sehemu ya serikali na wamekuwa wakiibua kero. Sisi viongozi wao tumepokea, tunapeleka kunakohusika. Kwa maana hiyo taarifa ziko serikali na shughuli nyingi zinategemea bajeti ya serikali, lakini tumewahamasisha wananchi na wamekuwa tayari kuchanga fedha kwa ajili ya kutengeneza barabara zile ambazo zinawezekana kutengeneza, kutatua zile changamoto zinazowakabili. Kwanza wanajua kwamba kituo cha afya kinajengwa kwa sababu tuliwapa taarifa baada ya eneo kununuliwa, lakini pia baada ya fedha kutengwa tuliwajulisha fedha zimetengwa kwa ajili ya ujenzi. Changamoto inayojitokeza ni kwamba wao walitaka wakati hospitali inajengwa waambiwe kwamba mkandarasi anaingia site. Sasa mkandarasi alipoingia site aliingia kama alivyopewa tenda, kwa hiyo hakunyokea kwa wananchi, alinyooka kwenye kazi aliyopewa na ndio anaifanya. Na sisi kama viongozi tumekuja kuambia kazi inayofanyika ndio hiyo ambayo walitarajia wapate, na kama kuna changamoto zilizojitokeza watuambie. Tumezungumza na mara nyingi tunazungumza na wananchi na idara ya maji pia wanajua na tunashirikiana nao. Tumekuwa tukipata changamoto kutoka idara ya maji kwamba bomba nyingi za maji taka zinaziba kwa sababu wananchi wanaweka masuruali, wanaweka madekio, matakataka kibao. Kwa hiyo vile zile taka ngumu zinavyowekwa zinafanya kuziba, kwa hiyo zile chemba zinashindwa kuhimili, zinavuja. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaelimisha wananchi, na pale ambapo mara nyingi zinajitokeza kuvuja hatujaacha kuripoti kunakohusika.
Tumekuja kwenye kikao cha maendeleo. Tumezungumzia masuala ya barabara, tumezungumzia masuala ya ulinzi na usalama kwenye mtaa, lakini pia tumezungumzia masuala ya ulevi, bangi na kukifuta kituo hichi cha bodaboda kwa sababu kinaongoza kwa lugha chafu ya matusi. Kwa hiyo kimekuwa kama kimeonekana kwamba ni udhalilishaji kwa wananchi. Kwa hiyo nikawatangazia kwamba tumekifuta rasmi mpaka watakapotangaziwa tena. Tumeazimia kwamba kesho tutakuwa na kikao kingine na mabalozi wote wa eneo hili kwenye ofisi ya serikali ya mtaa muda wa saa 11 jioni. Maazimio ni kwamba tunapanga namna gani ya kujichanga ili kuweza kudhibiti miundombinu yetu irudi katika hali yake ya mwanzo. Lakini pia tulikuwa na mheshimiwa diwani wa kata yetu, amesema katika bajeti yao ya halmashauri walishatenga kiasi cha shilingi milioni 28. Kwa hiyo kesho anakwenda kusemea tena kwa mara nyingine kwamba fedha hizo zimeelekea wapi na kama zitakuja basi zitakuja kuwa nyongeza kwenye michango yetu ile ambayo tutakubaliana kesho na mabalozi. Mitaro, kuwekea mitaro. Ukiangalia mara kwa mara tulikuwa tukitengeneza, lakini mvua zikinyesha kwaru zote ile kwaru ambayo tulikuwa tumeweka barabarani inazolewa na bebwa na maji kwa sababu hatuna nini mitaro. Kwa hiyo tutakuja kabla ya yote tutaweka mitaro. Lakini pia mheshimiwa diwani alituahidi kwamba tukijichanga kama wananchi atakwenda halmashauri kutuombea magari. Kwa hiyo tutapata greda, tutapata pia na magari ya kubeba kwaru kutoka mlimani. Kwa hiyo tutaanzia na mitaro pembeni ya barabara. Nilikuwa nina habari nipigwa na mheshimiwa mtendaji wakati wa mkandarasi anakuja site. Kwa hiyo nilipofika pale tukazunguka na mtendaji kuonyesha mipaka ya eneo lile. Tulipomaliza kuonyesha basi nikawa nimerudi ofisini kuwahudumia wananchi. Lakini leo wananchi wamepata kuuliza maswali hayo na aliyepaswa kuwatangazia wananchi au kushusha tangazo chini ni kutoka ngazi ya kata na kwa maana kwa mheshimiwa diwani na mtendaji. Lakini kama mtaa mimi nimepewa taarifa na sikuambiwa niendelee kuwatangazia wananchi. Ahadi yangu kwa wananchi ni kuzitatua. Kutatua changamoto zote kwa level yangu ya mwenyekiti, lakini pia pale inapokuwa kuna changamoto ambayo iko nje ya uwezo wangu, lazima pia nitaangalia namna gani ya kuzifikisha ngazi zingine husika ili kuweza kuwahudumia wananchi kwa urahisi zaidi. Sasa kilichonifanya pia nikivunje kituo hiki bila kuangalia kwamba ni yupi mhalifu na yupi sio mhalifu, kwa yale niliyoyataja kwa maana ya ulevi, bangi, kuvuta bangi hadharani na matusi, ni baada tu ya kuniona kwamba ninakuja eneo hili wakanikimbia wote. Kwa hiyo hata hapo imeonyesha kwamba wote ni wahalifu. Kwa sababu kama kuna mtu mzuri angebaki hapa angenisikiliza, lakini unaona wamebaki wawili watatu ambao tumewalazimisha pia waendelee kusubiri kwamba hatuna ugomvi na nyinyi. Kwa hiyo tumekisimamisha kwa muda ili tuendelee kukiangalia, je, watatutii kwanza? Tukishaona kwamba wametutii nitarudi kuongea nao vizuri sasa. Lakini kwa hali waliokuwa nayo ni kwamba ni matusi, bangi hadharani, mirungi, wewe mwenyewe unajionea hapo. Hilo tumelichukulia kwa uzito sana. Tumelichukulia kwa uzito, tukawaambia ni kweli pombe zinauzwa, lakini sasa muda wa kulewa ni kuanzia saa 7 tumejiwekea kama mtaa. Kuanzia muda wa saa 7 kuelekea jioni ndio tutaruhusu. Tofauti na hapo nikipigiwa tu simu na balozi mimi ni kusukuma ndani.
Wakajifunze kidogo kule, kwa sababu kama mtu atalewa asubuhi, ule muda wa asubuhi, mchana, kama kwa mfano walioripotiwa kina mama, ni muda gani wanapata kuwapikia watoto? Hakuna. Ni muda gani wanafanya kazi? Hakuna. Maana yake ni kwamba wao wameshajiamulia kwamba maisha yao ni pombe. Kwa tukasema ili kudhibiti hali hiyo ni lazima tuwaweke ndani kidogo kule watakapofanya hivyo ili wakajifunze.